Wakazi wa eneo la Kano, kaunti ya Kisumu, wamelazimika kuishi ndani ya maji kufuatia nyumba zao kujaa kutokana na mafuriko. Wengine wao wamelazimika kuhama maeneo salama, Namukabo Werungah amekuwa eneo hilo la Kano na hii hapa taarifa yake.
Ndivyo hali ilivyo katika eneo la Kano, kaunti ya Kisumu. Nyumba nyingi zimesalia mahame. Beatrice Okala ni miongoni mwa waliosalia hapa kwa kukosa kwa kuhamia. Nyumba yake iliporomoka kutokana na mafuriko na lilisalia jiko tu. Huko jikoni kumejaa maji. Beatrice anaishi hapa pamoja na wajukuu wake 7.
Nililala ndani ya maji tu. Nililala kama nimesimama. Mimi nakaa kwa kiti, mimi nakaa hapo paka asubuhi, tena keshoe, tena leo. Na watoto yangu alikuwa nalala kwa jikoni. Sasa si hata kulala.
Beatrice anasema alipoteza chakula, nguo, vitabu vya watoto vya shule pamoja na sare zao. Walichoweza kuokoa walihifadhi katika nyumba hii ambayo pia imejaa maji. Wameanza kujenga nyumba ya udongo lakini imeshindwa kuhimili maji ya mvua. Kwa wiki moja sasa wameishi ndani ya maji na Beatrice anahofia wajukuu wake kuugua magonjwa tofauti.
Hata choo yangu imejaa na maji, sasa hakuna mahali ya sisi naenda.
Familia nyingi zinazoishi maeneo haya wamelazimika kuhamia sehemu salama, lakini baadhi kama Beatrice Okala ambao hawana mahali pa kuhamia imewabidi kuishi ndani ya maji. Namukabo Werungah, NTV, Kisumu.